Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Sababu ya wewe kuwa mzima siku ya leo ni kwamba unastahili kilicho bora. Iko hivyo na mimi niko kwa ajili ya kukupatia kile ambacho ni bora kuliko. Karibu nikufahamishe yote yaliyojiri kwenye kurasa za magazeti yetu kama kawaida, na kupasha habari kwenye kurasa za awali pamoja na kurasa za mwisho. Na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Gazeti Mwananchi lipo, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti, na iwe sababu ya wewe kujipatia nakala yako, aidha kwa jirani aliye karibu nawe ama kwa njia ya mtandao. Ni rahisi sana, yote mimi nitakufahamisha. Mimi naitwa Innocent Mashauri. So popote pale ambapo umepata nafasi ya kunisikiliza, basi acha nikushukuru, lakini pia nikupe nafasi ya wewe kujipatia nakala yako. Gazeti Mwananchi, tukianza na ukurasa wa kwanza, kitu ambacho kimeandikwa sote tunafahamu ni kwamba mnyukano majukwaani. Tume imeshapitisha wagombea urais wawili wagonga mwamba kwa kushindwa kutimiza masharti, lakini visa mikasa vyajitokeza urejeshaji fomu. CCM imeanza kujikusanyia majimbo kwa wabunge kupita bila kupingwa, mpango umekamilika. Lakini pia bwana, kuna katuni hapa. Mchoraji kachora kwa nafasi yake na ameonyesha kabisa uhalisia wa kinachoendelea kwenye masuala ya mnyukano majukwaani. Iko hivyo, nataka nikufahamishe idadi ya wagombea urais wako 15, lakini pia idadi ya majimbo yote yanayogombewa ni 264, na tarehe 28 ndo tarehe ambayo uchaguzi utafanyika mwezi wa 10. Hii habari ina ukubwa wake ukurasa wa pili, wa tatu, wa 4 pamoja na wa 6. Mimi nizungumze nini zaidi ya wewe kujipatia gazeti Mwananchi? Lakini iko taarifa kuhusiana na mahakama kupigilia msumari hukumu aliyebaka na kutoboa macho watoto. Habari ya kusikitisha hii. Jipatie nakala yako ulifahamu hili pia. Najua utakuwa na kumbukumbu kuhusiana na lile changizo ambalo lilifanywa na Mheshimiwa Rais kanisani kuhusiana na ujenzi wa msikiti. Sasa habari kamili Mwananchi inayo leo. Ujenzi wa msikiti Dodoma ndani ya miezi mitatu. Jipatie nakala yako ufahamu kilichoandikwa kwa undani zaidi. Lakini pia ndani ya gazeti Mwananchi iko story kuhusiana na house girl ambaye amedaiwa kumuua kwa shuka mtoto wa bosi wake. Habari ya kusikitisha hii inatoka wapi na ilikuwa ni nini, sababu imekuwaje? Jipatie nakala yako. Naomba nikupeleke habari za kimataifa, hazijaachwa na gazeti Mwananchi. Trump naye bwana anahofia kuibiwa kura na wapinzani. Uchaguzi wa Marekani tunajua nao umekaribia. Kwa hiyo jipatie nakala yako ulifahamu hilo pia. Naomba nikupeleke kwenye gazeti The Citizen ambapo habari kubwa zaidi ni kuhusiana na mchaka mchaka. Kipenga kimeshalizwa, kilichobaki ni kuanza kukimbizana majukwani huko kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 28 Oktoba 2020. Mambo yako hivyo kwenye ukurasa wa kwanza The Citizen, lakini pia habari inaendelea ukurasa wa pili. Mshike mshike. Gazeti Mwanaspoti na kukata kiu ya michezo pamoja na burudani bwana, chuma kimetua. Kama ulikutana na habari picha bwana huko kwenye video, basi habari kamili tunayo kwenye gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Ni rahisi sana. Bwana, hawa jamaa wanaujaza. Wananchi wapagawa wasema lazima mnyoke tu. Acha kabisa. Liva mpo. Klopp ndo katajwa Barcelona. Yanga ni Dar es Salaam. Simba Arusha. Pata nakala yako ulifahamu hili pia. Lakini ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, mziki huu mngekoma. Louis van Gaal ataja mastaa 10 aliyotaka wasajiliwe Man United. Imeandikwa hivyo pia, jipatie hii makala kwa kina zaidi kilichoandikwa. Unafahamu tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuandika habari za michezo na burudani. Lakini pia tetesi za mastaa majuu, Chelsea kutumia pound 200 milioni kwa Havertz pamoja na Chilwell. Makala zinazopatikana ndani ya kurasa za gazeti Mwanaspoti ni pamoja na fungua pochi, miamba ya Ulaya ilivyotumia pesa kunasa mastaa wapya. Mastaa gani ambao wamenaswa? Na waona hapa, jipatie nakala yako. Upande wa Real Madrid, PSG, AC Milan pamoja na Chelsea, pesa zinatumika kuwangoa mastaa mahali walipo. Lakini pia tetesi za usajili Bongo. Bwana, dili likitiki tu, Salamba anatua KMC. Lakini pia kuna Kanu, kuna Kichiba, kuna Chiluba, Luseke. KMC pia inamnyatia kipa wa mbao. Mtibwa pia wana taarifa yao kuhusiana na tetesi. Jipatie nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ufahamu yote kwa kina zaidi. Bana, naomba nikufahamishe pia, pamoja na kuwa na uwezo wa kujipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu nawe, lakini pia unaweza ukapakua application ya e-gazeti na ukasoma kwa njia ya mtandaoni. Unataka nini zaidi? Hapo hapo ulipo, wala hauhitaji kuhangaika kujipatia gazeti lako. Popote ulipo tunakufikia. Tupigie hii simu bwana, 0800 750 111. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.